Wakati kukishuhudiwa kukuwepo na mambo mengi zaidi, kukiwepo na pande kama mbili, kuna watu ambao wanafurahia, lakini pia kuna watu ambao sasa hivi tunapozungumza wako wanalia. Wanalia kwa sababu gani? Wanalia kwa sababu ya siku ya jana wajumbe kuweza kufanya maamuzi yao sahihi ya kuweza kuangalia ni nani hasa ambao wanaenda nao katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa wakati wakiwa wanaendelea pia ni tumeshuhudia pia baadhi ya wananchi mbalimbali wakiwa wanaonyesha hisia zao tofauti. Kwa mfano pale Kisesa, Simiyu pale tumeshuhudia pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wenyewe wakiwa wanaamua kuleta mgomo, huku wakiwa wanamtaka bana Luhaga Mpina, na wakiwa wanasema kwamba hawamtaki mtu mwingine. Lakini wakati hayo pia yakiwa yanaendelea pale Kisesa, tumeshuhudia pia hata kule jimbo la Siha Kilimanjaro kule ambapo kuna wagombea wengi zaidi akiwemo Mollel ambaye pia huyu ni Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, lakini pia akiwemo pia na Aggrey Mwanri ambaye mpaka sasa hivi hakuna matokeo ambayo yamewekwa rasmi kwamba ni nani aliyopita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujajua rasmi ni nani aliyopita. Tunafahamu kuna mengi zaidi ambayo yaliendelea, ikiwemo pia mke wake kuweza kupigwa, lakini pia kuumizwa baadhi ya sehemu. Na kinachoendelea pia sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wameshashikiliwa ambao wanadaiwa kuwa ni wanatoka ndani ya mgombea huyo huyo wa CCM, lakini tunafahamu jimbo lile kuna wagombea kama 7 hivi ambao wanatarajiwa kuweza kupatikana mmoja ili mmoja aweze kuvuka. Kwa hiyo ndani ya wale 7 kuna miongoni mwa wagombea ndani ya wao 7 ambao waliamua kumletea vurugu Mollel. Kwa hiyo hivyo ndivyo yanavyozidi kwenda, lakini pia tulishuhudia pia na gari liliweza kuchomwa na mambo mengine pia bado yakawa yanaendelea. Lakini pia tumeshuhudia pia baadhi ya maeneo kama pale Dodoma, pale Dodoma bana, kata ya Kilimani kwenye upande wa udiwani tumeshuhudia pia mmoja kati ya wajumbe wao wamesema kwamba hawakubaliani kabisa na zoezi lile la kuhesabu kura. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na kama rushwa hivi au kama sitofahamu ambayo iliweza kutokea baada ya kuonekana kwamba waliojiandikisha wajumbe walikuwa ni 124, lakini kura ambazo zimehesabiwa zilikuwa ni 127. Kwa hiyo ukiona pale zimezidi kura kama 3 hivi, jambo ambalo pia limeibua taharuki na maswali mengi zaidi. Lakini wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tumeshuhudia kwa ndugu zetu pale Zanzibar. Pale Zanzibar tumemshuhudia makamu mwenyekiti wa UWT kupitia chama hicho cha CCM ambao ni Umoja wa Wanawake Tanzania. Huyu anaitwa Bi Zainabu Shomari ambaye yeye alikuwa na wapa bana maelekezo wa baadhi ya wasimamizi wa ndani wa jimbo hilo la Kiembe Samaki pale Zanzibar, ili bana waweze kumpa kipaumbele mtoto wake ili aweze kupita, ambapo ilionekana bana wakati akiwa nje ya ukumbi huo alikuwa anagawa fedha kwa ajili ya kuweza kuwapa wajumbe hao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa inasemekana. Kwa hiyo baada ya hayo kuweza kuendelea, mambo mengi zaidi yakiwa yanaendelea. Mtoto wake huyo anaitwa Wardat Nasiri Ali ambaye yeye ni anatamani bana na kupita katika eneo hilo. So unaweza kuona pia mambo yameenda vipi ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka siku ya jana zoezi lile kuweza kuwekwa nukta. Kwa sasa hivi tunasubiria hamu nini hasa ambacho kitaendelea, na tutakusogezea pia taarifa hizo kwa ukubwa zaidi bana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv ili kwa kwanza kwenda kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbashatv ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.